Tuje sasa kwenye sekta ambayo watu wengi wanakufahamu, kwenye industry ambayo wewe watu wengi wanakujua Dr. Mo. Unaiona wapi hii sekta ya michezo chini ya Mama Samia?
Mama Samia amefanya wonders. Wow. Ni rais pekee ambaye ametambua michezo kuanzia kwenye labu, kwenye ngazi ya vilabu mpaka national team. Mama Samia wakati anaingia kwenye utawala wake, unaona aliweza kuintroduce goli la mama. Goli la mama limeweza kutushika mkono Simba na Yanga, vilabu vikubwa hapa Tanzania, ambako ndio taswira ya mpira wa miguu wa Tanzania. Alipo introduce goli la mama kwenye michuano ya CAF competition, maana yake Champions League pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Yanga ilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Inawezekana ni hamasa ambayo Mama Samia alikuwa anatoa ya goli moja milioni 5 kwa hatua ya makundi, goli moja milioni 10 kwa hatua ya group stage, goli moja milioni 10 kwa hatua ya robo finali na nusu, lakini goli moja milioni 20 kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo niseme tu Rais Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya michezo ameupiga mwingi. Ukiangalia Simba na Yanga wamenufaika sana na hili goli la mama, lakini namna ambavyo wanatoa support kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga kunapokuwa kwenye mashindano ya kimataifa, amekuwa akiwapa fedha nyingi na akiwapa msaada as much she can. Unaelewa vizuri? Yaani unajikuta kwamba mwaka jana, mwaka huu wa CAF competition Simba ameipa ndege kwenda Morocco, imeenda na kurudi kucheza finali. Mwaka juzi aliwapa Yanga kwenda Algeria, kwenda chini, kwenda na kurudi. Unaelewa vizuri? Kwa ajili ya kurahisishia usafiri klabu hii kubwa, klabu hizi kubwa, ili waweze kufikia malengo yao ambayo wamejiwekea kimataifa zaidi. Kwa hiyo niseme tu kuna sekta ya michezo pia amejenga viwanja mbalimbali, ameboresha miundombinu. Kuna uwanja wa Arusha pale bilioni zaidi ya 350, uwanja ambao unaweza kuchukua mashabiki 35,000 pale kwenye kata ya Molitoni nje kidogo ya jiji la Arusha. Anajenga kwa ajili ya AFCON inayokuja na itafunguliwa kabla ya AFCON mwaka 2027 ambako Tanzania, Kenya, Uganda ni wenyeji. Mama ametoa bilioni 350 kujenga uwanja wa Dodoma, uwanja ambao utachukua watu 35,000, uwanja ambao utachukua watu 35,000, uwanja ambao utatumika pia kwenye AFCON ambayo inakuja mwaka 2027. Lakini Mama Samia huyu ametoa bilioni 31 kufanya marekebisho ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Na angalia sasa hizi uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao sasa hivi umemeet zile international standards, maana yake kuzungumzia CAF na FIFA pale Benjamin Mkapa. Ukifika ni kama Old Trafford pale Benjamin Mkapa. Lakini ametoa bilioni zaidi ya 20 kwa ajili ya marekebisho ya uwanja wa Uhuru pale ambao sasa hivi marekebisho yanaendelea. Miundombinu mbalimbali Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuboresha na kuweza kuifanya michezo ya nchi hii ikawa ni ajira kwa kila mmoja ambaye anataka kujiengage na swala zima la michezo. Kumbuka vijana wengi wa taifa hili wamejiajiri kupitia sekta ya michezo, kupitia sera za Mama Samia kwenye Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Ametengeneza mazingira wezeshi kwa watu wengi kunufaika na swala zima la michezo katika taifa letu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo niseme tu kwenye sekta ya michezo mama kaupiga mbali ushawishi wake yeye TFF pamoja na Wizara ya Sanaa na Michezo ndio ambao amepelekea kushinda bidi ya pamoja bidi kwa mara ya kwanza katika taifa letu. Tumecheza AFCON ya mwaka 2027. Lakini angalia mashindano ya CHAN kwa mara ya kwanza tangu taifa lianze, Tanzania tunafika robo finali ya mashindano haya makubwa ambayo hatujawahi kufika. Hii yote kwa sababu ya ushawishi ambao wanao Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake ya awamu ya sita.
Nishukuru sana Dr. Mo.
Ubarikiwe sana.
Tunaweza tukapiga story nyingi sana.